Tembelea watoto wenu. Mungu amewabariki. Ka hamwapendi eh? Mungu amewabariki. Nimeona watoto wazuri mno, wamenawili, wana furaha. Haiji hivi hivi. Ukiona yaelea imefanya nini? Upo wazazi wanaojali. Kuna machache yamenigusa. Nikisema nianze kusema sasa, hubiri langu litabadilika. Kwa hivyo ngoja niache. Lakini tulipokuwa pale mimi na wachungaji wenzangu kwenda kuwasalimia, nikamwona kijana mmoja anaitwa Eli. Kamuuliza maswali machache. Nikasema wewe nawe ni kielelezo cha kile tunachozungumzia hapa. Eli,
Basi.
hebu nipe jina lako kamili.
Jina langu kamili naitwa Elirehema Mchomvu.
Wewe ni Elirehema Mchome. Unaweza kutupa historia yako kidogo?
Mchomvu. Naam. Mimi naitwa Elirehema Mchomvu. Wakati nimezaliwa, nilizaliwa mkoani Kilimanjaro. Kidogo kulikuwa na changamoto kati ya jina langu. Mzee alinipa jina la Salim Miraji Kachingo Mchomvu kwa sababu nilizaliwa kwa familia ya Kiislamu. Lakini mama yangu alinipa jina kwa siri la Elirehema Mchomvu. Yaani hili jina la kwanza Elirehema, kwa sababu mama alikuwa ni Mkristo lakini aliyeolewa na mzee wa Kiislamu. Kwa hiyo aliniambia nilikupa hili jina kwa sababu ya sababu mbili. Kule Upareni mtoto wa kwanza wa kiume anachukua jina la babu wa ile familia ambao ndio Salim. Lakini mama asema kwa sababu hizi mbili hakutaka kunipa hili jina. Sababu ya kwanza, yule mzee alikuwa ni chief mwenye ile mikoba ya wazee. Kwa akaona asinipe hilo jina. Sababu ya pili anasema wakati ana ujauzito wangu aliambiwa, alikuwa kuna ndoto inamrudia mara nyingi sana. Akaenda kuongea na mchungaji wake, nao kwa siri kwa sababu ameshaolewa na Muislamu. Akaenda kwa mchungaji, alikuwa anaitwa Pastor Daniel wa KKT, ni mzungu huyu pastor. Wakawa wanashauriana, yeye anashauriana na mchungaji wake pamoja na mke wa mchungaji. Anasema mama mchungaji alitaja neno moja, akasema ulichokibeba tumboni mwako ni chombo kitakatifu. Kwa hiyo ile sababu ikawa sababu ya pili kwamba siwezi nikamuita hili jina la hilo jina la chief. Akasema mimi nikakupa jina la Elirehema ambayo inamaanisha Mungu wa rehema.
Wow.
Naam, kwa hiyo
Hicho ni kisa cha ajabu sana na natamani tungekwenda kwenye kina lakini muda hauruhusu. Ukatoka kwenye uwezekano wa kubeba hiyo mikoba.
Naam.
Na leo unabeba mikoba gani?
Ya Yesu.
Bwana asifiwe. Taaluma yako hasa ni nini?
Taaluma yangu nimesomea logistics and transportation, lakini pia na production.
Sasa inakuwa kwaje unakuwa hapa tena, wewe ni wa Dar es Salaam, unakuwa hapa Tanga kwa watoto?
Hapa nimepata fursa ya kuitwa kufundisha watoto katika kambi hili kwa sababu nimekuwa nikifanya hii huduma kwa muda mrefu.
Muda mrefu kiasi gani?
Katika kanisa langu la Temeke nilianza kuchaguliwa kuwa mwalimu wa watoto wakati niko form 5 mwaka 2008. 2008. Kwa hiyo ni takribani miaka 10 na kitu hapo, kama 13, 14 nimekuwa kwenye hii ministry na nimekuwa nikibarikiwa sana. Kila siku naongeza maarifa ya namna ya kuwahudumia hawa vijana wadogo.
Ilitokea tokeaje ukawapenda watoto kiasi hiki? Na wewe hujaoa?
Bado sijaoa. Moja ya mambo yaliyonivutia sana, nilikuwa naambia hata marafiki zangu pale watoto, katika kanisa hili nilivyoingia niliona upendo wa pekee sana. Walimu kipindi kile tulikuwa tunafundishwa na wamama tu, ule upendo waliokuwa nao kwa watoto nilijihisi kama nipo nyumbani. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa nakuwa nikawa natamani kile ambacho mimi nilikuwa napewa na wale walimu wetu wa zamani na mimi nikitoe kwa hawa watoto. Kwa hiyo hapa mimi kila siku najaribu kuona namna gani na mimi naweza nikafanya kile nilichofanyiwa nikiwa mdogo, ambaye Ambao nilikuwa naonyeshwa upendo wa namna ya pekee na wale walimu walikuwa ni wamama. Zamani kulikuwa, sio zamani sana, ila kwangu ni zamani. Tulikuwa walimu ni wamama tu ambao wanafundisha ile shule ya Sabato, tunafundishwa pale na kukaririshwa mafungu. Kwa hiyo walikuwa wana namna fulani, ukija siku ya Sabato unatamani ije tena Sabato nyingine kwa ule upendo walionao.
Taja umri wako ili wajue kweli wewe si wa zamani sana, na mabinti hapa wajipange.
Jamani, umri wangu hauendani sana na sura yangu. Mimi nina miaka 33 na karibia 34.
Ndio wakati wenyewe. Mnasemaje mabinti? Nilichotaka akiseme hapa, ana mapenzi makubwa sana na watoto. Huyu ni kijana mwenye njozi ambaye anampenda Mungu. Alipogundua hapa ndipo mahali Mungu ananitaka niwe, hakuchelea. Mara moja akaingia, na sasa angalia anazunguka mikoa mbalimbali kwa huduma ya watoto. Mungu akubariki sana Eli.
Amena.
Wewe ni mmoja wa kielelezo cha kijana yeyote ndani ya kanisa, jinsi Mungu anavyotaka kuwatumia, na kijana uliyekaa bila kazi yoyote ndani ya kanisa ya kumtumikia Mungu, huyu ni shahidi ya kwamba unaweza ukabadilisha, isipokuwa ni mzembe au unamgomea Mungu wa mbinguni. Tafuta mahali pako, papo ndani ya kanisa, papo kwenye uwanja wa utumishi wa Mungu, papo. Uwanja huo ni mpana mno. Visa vyote hapa tunavyovitoa ni ili ufahamu ya kwamba uwanja huo ni mpana mno na kila mmoja atapata sehemu yake, wala hatutagombania. Uwe radhi tu ya kwamba Bwana apandikize njozi yake katika maisha yako, na hilo utapata raha. Unajisikiaje kuwa na watoto pale?
Ninajihisi ndio sehemu sahihi ambayo nilipaswa, nayopaswa niwepo. Nina amani tele.
Unajua hata uso wako unaonyesha ni uso wa furaha, uso wa amani.
Asante.
Bwana akubariki hata katika fani yako. Au mnasemaje jamani? Asante sana kwa kuwa pamoja nasi hapa. Ninarudia tena, vielelezo vipo hata katikati yetu vya kuonyesha ya kwamba haya tunayoyasema si ya kusadikika tu.